Ununuzi wa toroli hizi za kubeba nyama katika kaunti ya Bungoma umevutia hisia tofauti kutoka kwa wakazi wa Bungoma na Wakenya kwa ujumla. Ni toroli zinazodaiwa kuigharimu kaunti zaidi ya shilingi milioni 1. Kamati ya uhasibu katika bunge la kaunti ya Bungoma imeendeleza uchunguzi wake, huku aliyekuwa waziri wa kilimo wakati huo pamoja na katibu wa kaunti wakijiondolea lawama.
Procurement process is a legal process that is under the charge of the county secretary by law, and I have had no intention to break the law in entering into participation where I'm not required so to do.
When this transaction was carried out, I was not in office. Chairman, you will remember I was vetted in March, and then I resumed office early April 2014.
March which year?
So, and this transaction, I think by February, I think it was through. So I think that's what I can say.
Koi ambaye sasa ni waziri wa viwanda, biashara na mipango katika kaunti ya Bungoma anasisitiza kwamba sheria ilifuatwa katika ununuzi huo.
Whatever transpired was done following the Procurement Act guidelines and the law that has led now to the purchase of wheelbarrow at that price that is now raising the outcry from the public. But it is whatsoever without my participation.
Kamati hiyo kupitia kwa mwenyekiti wake Joseph Maguda inatarajiwa kuwahoji maafisa wawili, mmoja wa mamlaka ya mpito na mwingine kutoka Wizara ya Kilimo siku ya Ijumaa.